Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama channel hii na kufuatilia channel ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Mungu wetu akubariki na kutendea makubwa, aendelee kukuinua. Nashukuru Mungu kwa sababu unaendelea kujifunza mambo mengi kupitia channel hii, na wengi wenu mmeanza kuelewa umuhimu wa ndoto unazoziota pasipo kupuuza. Basi nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe mpendwa mtazamaji katika masaa haya ninapoenda kukufunza ndoto 7 ambazo haupaswi kushiriki ama kumweleza mtu. Ziko nyingi, lakini nimeona nikufunze hizi 7 ili ukaweze kuelewa sio kila ndoto unaweza ukashiriki ama ukamweleza mtu. Upaswi kueleza mtu, maana kuna watu ambao wana tabia baada ya kuota wanaenda wakieleza watu. Yusufu alipowaeleza ndugu zake ndoto zake, nini ilifata? Ndugu zake walipata chuki, walimchukia. Hata maandiko yanasema walipomtupa kwenye shimo, maandiko yanasema waliketi kitako. Waliketi kitako wakidhihaki, wakisema wacha tuone kitakachomtokea ama kitakachotokea ndoto zake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapoelewa ndoto zako sio wazuri, wanaweza fanya lolote lile kabisa ili usiweze kufaulu. Kwa hiyo ndoto hizi ni ya maana sana. Ninachotaka ukaweze kuelewa, kunazo ndoto ambazo inakuwa ni siri kati yako na Mungu. Ni wewe na Mungu tu. Ni siri kati yako na Mungu. Kuna vitu vingine hata mmeo ama mkeo ama wanao, marafiki wa karibu, hata wazazi hawapaswi kutambua, maana ni siri yako na Mungu. Kunaye pia ndoto ambayo inakuja kukuhimiza, kukuinspire, inakuuisha. Kwa hiyo hizo ni ndoto ambazo hupaswi kushiriki na mtu yeyote. Kunazo ndoto ambazo zinakuja kukuonya wewe. Ndio sababu wale mmenifuatilia mara mingi unaona nakuwa mkali kwa watu ambao wanasema kwamba fulani aliniotea, fulani aliniotea. Sasa na anakueleza alikuotea hivi na hivi, lakini hakuelezi Mungu anasemaje, maana ya hiyo ndoto ni nini. Kwa hiyo kunazo ndoto zitakuja kama onyo, Mungu anakuonya. Wahitaji kuwa mwangalifu sana na ndoto kama hizo, ni kati yako na Mungu. Kwa mfano, kama we ni mtu unafanya mambo ambayo ni ya siri, ambazo sio nzuri, maybe wewe ni mwokovu na unakunywa pombe kwa siri, unaenda kwa waganga, kisha unaota ndoto kwa mfano, au unaoneshwa kwamba umekufa, umekunywa pombe ukafa na umeokoka. Sidhani kama itakuwa ni jambo la busara kuambia watu nimeona nimekunywa nikiwa nakunywa pombe alafu nikafa. Okay, wacha hiyo utaelewa. Utaelewa. Wacha nikupe mfano huu mzuri. Una ndoto, unaota ndoto. Okay, wacha nitumie hilo. Wewe ni Mungu amenena na amekuonesha, acha utakufa. Haupaswi kwenda kuambia watu ya kwamba mimi nimeota ya kwamba nimekufa kwa pombe. Watu hawatakuelewa. Watashindwa na wewe umekuwa mlevi toka lini. Unaweza inukiwa na ukapigwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa siri, unanyamaza. Sawa sawa, ni ndoto inakuonya wewe, sio ya kuambia watu. Mungu anakuonya kurekebishe. Kunazo ndoto ambazo zitakuja kukudestroy, kukuharibu. Kukuharibu. Sasa ndoto kama hizo pia upasi kuongea kwa sababu hujui nani ni nani. Kuna watu wakisikia jambo kama hilo wanafurahia, watafurahia sana. Kunazo pia ndoto zitakuja kukuwekea mipaka, kukulimit ya kwamba huwezi ukafika mahali fulani. Ndoto kama hizo sio za kusema, maana hujui nani ni nani. Sio kila mtu aliyekuzunguka na kupenda. Kwa hiyo wengine wakiona kitu kama hiyo watafurahishwa sana, wanaweza chukua wakaitumia kinyume nawe kukupiga. Tuko pamoja jamani. Alafu pia kunazo ndoto zingine pia zinakuja, Mungu anazileta zikuoneshe njia, zikuoneshe mwelekeo. Unahitaji kunyamaza kwa sababu mwelekeo ule ni wewe unauhitaji, sio ya mwingine. Na pia kunazo ndoto ambazo zinakuja Zinatumika kukuletea suluhisho ya matatizo unayoyapitia. Ni ndoto ambayo inaleta suluhisho kwa hali unayopitia. Kwa hiyo hizo ni vitu unapaswa kuzingatia. Sasa ndoto ya kwanza haupaswi kumweleza mtu hata kama ni jambo gani linafanyika. Muda wote uko na ndoto unaona unasafiri nje ya nchi. Una ndoto unaona unasafiri, labda unaenda Marekani, unaenda Canada, unaenda nchi gani, unaenda Dubai, yani unaota tu, umeota unasafiri. Kumbuka bado ni ndoto. Bado ni ndoto. Bado haijakuwa na uhalisia. Bado ni ndoto. Usiseme. Usianze kusema umeota. Usianze kuambia watu unasafiri kwa sababu haujasafiri. Sasa kuna watu ambao ni hawakupendi, ni adui. Wanapoona wanakuja kutambua, kumbe fulani una mpango wa kusafiri. Sasa wanaweza kukuua, unaweza rushiwa magonjwa, unaweza umia kwa kitu ambacho bado huenda Mungu anakuonesha mpango wake kwa maisha yako, miaka labda miwili inakuja, mitatu inakuja. Ile ni ndoto, ni mpango wa Mungu, ipo kwenye kusudi lake, lakini muda bado. Sasa wewe ushakimbia kuanza kusema, oh, nimeota usiku wa leo, naona niko kwenye ndege na safiri. Mpendwa, unaweza uawa, unaweza ukafanywa ukawa kichaa kama hujasimama vizuri. Kwa hiyo jifunze kuweka ndoto zingine siri. Ukiota ndoto ya kwanza unasafiri nje ya nchi, tafadhali nyamaza, hata watu wasijue, ni siri yako na Mungu hadi muda mwafaka ufike. Ndoto ya pili, huwezi usikubali kushiriki na mtu. Ukiota unaona una utajiri, unaona ukiwa tajiri, una mali kwenye ndoto, unaona una mali, una utajiri. Nafikiria unaelewa kile anachosema. Ukiona una utajiri kwenye ndoto, una mali, una mafanikio, tafadhali fumba kinywa chako, mdomo wako ifunze kunyamaza, kwa sababu sio kila mtu anakupenda, sio kila mtu anakutakia mafanikio. Watakuangamiza, watakuangamiza, watakuendea. Kwa hiyo hiyo ni ndoto unapaswa kunyamazia, usiongee. Ati wewe ni tajiri, umeona umetajirika na nini? Sio kila mtu mwana wa Mungu anakupenda, watakuangamiza. Nyamaza. Ndoto ya tatu, usiwahi ambia watu. Maybe umeota umekutana na watu wale mashuhuri, maseleb, marais na nini, usiende ukiambia watu, usiambie watu, hiyo ni siri yako, nyamaza. Sasa mwingine anasema, na mchungaji, sasa na je kama sielewi maana yake? Elewa hii, that's why tuko hapa, niko hapa nikufunze, na ndio maana nakufunza hii. Hapa tuko darasani. Sasa ikifika kule kuanza, wewe umeota, umeamka, hujaelewa maana ndoto yako, umeanza kupayuka, unaeleza watu, sio vizuri. Nyamaza, nyamaza, maana wale watu watakushauri vibaya. Nimewahi ona mwingine hapa ameniandikia ya kwamba aliota ndoto fulani, alipoenda kuambia rafiki yake, rafiki yake alimuelekeza waende kwa mganga ndio wapate suluhisho hiyo shida. But kutoka walipoenda kwa mganga ndio mambo yaliharibika. Sasa unaona rafiki alimpotosha. Wengine hata unawaeleza ndoto kabisa, wanakuambia hapana, hii ni ndoto tu, it's just a dream, haina maana yote ile, ni kawaida tu. No, be careful. Kwa hiyo si unapokutana watu mashuhuri, unajua unakuwa mwangalifu sana. Kama wewe ni mwimbaji, wewe unaazimio la kufika pale juu, vitu vingine unanyamazia, kwa sababu kuna marafiki wakiona wanasema, umeonekana na msanii fulani, kwa hiyo kuna mpango ambao upo, tutakumaliza. Wengine hata wanaenda, wewe ni mwimbaji, wanaenda wanafunga koo lako, wanafunga sauti. Wacheni niwaambie wapendwa, Kenya kuna mambo. Kuna mwimbaji Wa nyimbo za Injili, sitaki kumtaja jina, wa kabila la Kikuyu, nikitaja wengine watamfahamu. Alikuwa mwimbaji ambaye nyimbo zake hadi wa leo imekuwa na mguso mkubwa sana. Lakini amini usiamini, alifanywa kuwa mlevi. Sasa nikicheza wimbo wake hapa, hata kama uelewi hiyo lugha, utajikuta unaanza kulia. Alienda akarushiwa maroho akawa mlevi. Akaja akagonjeka. Mtu alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na mcha Mungu, alikuwa na magari, alishushwa. Sasa hivi tu ni jamaa fulani tu, ndugu fulani, sitakumtaja, ndio aliyemsaidia akampeleka matibabu na rehab. So akaja akainuka tena, but unajua sasa kurudi tena kwenye gospel, kwenye huduma ya uimbaji tena, nyimbo za Injili, itakuwa vigumu kupokelewa kwa sababu okay, nielewe, itakuwa vigumu apokelewe tena kama vile alivyokuwa, kwa sababu watu wanajua ni mlevi. So usicheze, watu ni wabaya. Aliongea kitu ambacho mwanamuziki fulani alimwambia, na kutokana na ile neno ndiye alijikuta kwa hii. Kwa hiyo nyamazia mambo yako. Sio kila mtu anakupenda, sio kila mtu anakutakia mazuri. Hey. Usiwahi, ndoto ya ngapi? Ndoto ya nne. Usiwahi mwambia mtu unahamia, umeota ukihamia nyumba yako mpya, umejenga, una nyumba nzuri kwa ndoto, unamwambia maybe kwa mfano ni jirani, unajua mimi hata nimeona kwenye ndoto leo, nimeota nikiwa nimejenga nyumba nzuri. Wewe, kuna mtu atasema yani kumbe una mpango wa kuhama uniache hapa kwa haya matatizo, unadhani we ni nani? Ukakuta kabisa mtu anaenda kukumaliza, na muda huo hata kiwanja hauna. Mungu anakuonesha kile atakuja kukufanyia kule mbele. Wewe ushakimbia, unaanza kuambia watu. Watakaa kitako waone ndoto yako kama itatimia. Utawekewa matatizo ambao hujawaiona. Sio kila mtu, hata ndugu yako, dadako, anapendezwa na unapofanikiwa. Kwa hiyo ukiota kwenye ndoto na nyumba nzuri, usiende ukiambia watu. Nyamaza. Nyamaza mpaka muda uje ufike, Mungu amekubariki. Unanielewa? Then ndoto ya tano, kama we ni binti, usiwahi kuambia mtu ya kwamba umeota ukiwa na ujauzito. Usijaribu, maana huyo mtu ako karibu na umfahamu. Maana ujauzito huu unaweza ukaja ukawa utabarikiwa na mtoto, ama pia ikawa ni baraka ambazo zinakuja kwa maisha yako. Kwa hiyo kuna mtu akisikia una ujauzito atakumaliza, anaweza akaenda akakufunga tumbo ukiwa Mkristo vuguvugu, akakufunga ukawa tasa. Kwa hiyo vitu zingine unaziona unanyamaza. Wewe la kwako la kufanya ni kumwomba Mungu mema ya hiyo ndoto ikatimie. Omba tu Mungu, naye Mungu atatimiza kile anachotaka kufanya kwa maisha yako. Then namba 6, ukiota umehusika kwa ajali, unaona uko kwa gari alafu maybe ajali ikatokea, nyamaza, omba ukatae, kwa sababu wenda unayemwambia huwa hakutakii mema, unayemweleza hakutakii mazuri kabisa. Kwa hiyo anaposikia kitu kama hicho, kile ambacho atatafuta kufanya ni kufurahia. Anaona kumbe labda maombi yake, kile anachoombea kinafanya nini, kinatimia, ama kinakuja kutimia. Kuna watu wanafurahishwa sana unapokuwa na shida. Kuna watu shida zako ni furaha kwao. Kuna watu unapokuwa na matatizo ndio wana raha, wanafurahia.
Nyamaza, usiambie watu, usiseme, nyamaza. Sijui kama na make sense, sijui kama nakusaidia. Okay. Umeota umehusika kwenye ajali ama uko kwa gari unaona ajali, la kufanya ingia uombe, kata hiyo ajali, lakini usimwambie mtu. Zingine unapambana nayo mwenyewe. Ndoto ya mwisho, usiwahi share ndoto. Umeota unaolewa ama unaoa, usiende ukiambia marafiki zako, unajua ni mimi nimeota nina harusi, nafanya harusi, naota nikifanya harusi. Wewe unajua una share na nani? Unajua unaongea na nani? Eh? Unajua unaambia nani unafanya harusi? Be careful. Utaweza ukapigwa, unaweza ukafungwa, hata hiyo harusi usije ukafanya. Usije ukafanya. Kwa hiyo hizi ndoto ni ya kunyamaza na Mungu atakusaidia. Mungu akinijalia, maybe kipindi kingine naweza nikaja na sehemu nyingine ndoto ambazo haupaswi kushare na mtu. Kunazo ndoto nyamazia tu, wewe omba, wewe mtafute Mungu na Mungu atakusaidia. Basi barikiwe sana, Mungu akutie nguvu na kuombea rehema na kuombea kibali. Naomba kwamba Mungu akakusaidie. Kama umebarikiwa na channel hii, basi subscribe, basi unaweza ukalike, unaweza ukashare, tuma clip kwa wengi, ili pia na wao wabarikiwe, wakasaidike kama wewe, na Mungu atakubariki. Kumbuka vipindi vyetu vya live, wakati napokuwa live hewani na tafsiri ndoto ni kila siku saa 4 za asubuhi, saa 4:30 asubuhi hadi maybe saa 6 pale, na usiku kila usiku saa 2, saa 2 za usiku. Wakati mwingine naanza mapema kama saa 1:30. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wewe unayetazama, Mungu akubariki. Na pia unaweza ukasupport channel hii kwa sadaka zako. Ukiwa na neema, ukiwa na neema unaweza ukasupport kwa sadaka zako, unaweza ukasupport kwa kuombea, na Mungu atakubariki. Wacha tuendeleze neno hili la ufalme. Tujenge ufalme wa Mungu. Tusiwe binafsi, tusiwe watu wa binafsi, tujenge ufalme wa Mungu na Mungu atakujenga. Shalom.